Makachero wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi hii leo wamepata na kuchukua stakabadhi na tarakilishi mbili kutoka ofisi ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero eneo la Westlands. Hii ni baada ya kurauka nyumbani kwake hapo awali kutafuta stakabadhi zilizothibitisha alishiriki ufisadi. Mwezi huu tarehe 9, Kidero alikamatwa na kulala korokoroni kwa madai ya kushiriki ufisadi, ambapo inadaiwa kuwa shilingi milioni 203 zilipotea wakati akiwa gavana wa Nairobi.
The DPP approved charges without documentation. So the court ordered that they give us all these documents for purposes of preparing the governor's defense. But now they don't have the documents. So they go to court, sneak through, get a search warrant, and then come and harass the governor with a view to get these documents. So we are really disappointed that the search warrant which they got is really open-ended and it will lead us to nowhere.
We've been to court from the time we were charged 3 times, and 3 times they've failed to give witness statements and documents that are going to be used in the trial. It would appear to us they don't have any documents.